Ushai watch video yoyote YouTube ama TikTok ama Instagram, and then content creator yoyote ama mtu yoyote yule anakwambia jinsi nilivyopata milioni 1 kwa mwaka mmoja, ndani ya mwaka mmoja, ama how I got 100 clients, 100 clients in one year. Lakini ukifuatilia exactly kitu alichokisema, like one by one, like akikwambia, okay, niliamka saa 1 na ukaamka saa 1, right? Exact same way, 95% of the time unakuta haupati hiyo 1 million ama haupati hao 100 clients ambao amekwambia utapata in one year. But yes, unaweza pata hiyo hela alokwambia, lakini sio 1 million. Today's video I'll tell you why it doesn't work and nitakufundisha jinsi ya kuweka hiyo video ambayo unaiwatch iendane na kitu ambacho unataka kukiachieve by the end of that durance alokwambia, duration ambayo alikwambia, let's say amekwambia one year, in one year. So today's video nitakufundisha all that. Please, before we start, as usual, hit that subscribe button hapo chini and like this video so that it encourage mimi. It's so free, haulipi chochote. So please just subscribe and like this video so that we continue, okay? Okay. Whew. A lot is going on in my head. Upo YouTube unaangalia how to lose weight in one month labda ama hata one year, and anakwambia if you wanna lose weight unachukua uingie diet, usile siku nzima, 24 hour fasting, unywe tu maji and unachukua tu ile kuku peke yake na mboga mboga. And that's true. I'm not talking about weight here, I'm talking about the actual video. Hiyo video imekwambia hivyo and you are there be like, oh okay, unaandika kabisa chini everything kwa sababu ameshakuonyesha her after and before, you get. Kwa hiyo umechanganyikiwa, umeona huyu before yake alikuwa na litumbo likubwa, huyu sasa hivi ana tumbo flat kama, you know, yes. So you be like, okay, it's fine, I can do this, it's not hard. Kama yeye amefanya, why not me? You hyping yourself up, motivation iko 100, 200%. You be like, nitaanza on Monday, 1st June I'm there, ama 1st January kwa watu ambao tunaanzaga mazoezi January 1st. Aya, kuna video ingine tena, sio huyo mtu, mtu tofauti kabisa, anakwambia how ame lose weight in 2 months and ame lose from 100 kilograms to maybe 80 kilograms, right? And amekwambia mimi nilivyo lose weight nilikuwa nafanya tu mazoezi ya kurukaruka kamba and nilikuwa nakula anything that I want, but nilikuwa kwenye calorie deficit. I lost weight by calorie deficit. Hiyo first video imekwambia you just need to cut out carbs. Huyu mwingine anakwambia I can eat anything, just calorie deficit, right? And then you be like, okay, what advice should I follow here? All of them, they work, and all of them, they're true. Ukifanya research, they're true. So what should I do? You do all of them. You know that ukifanya hivi you want fast results. Going to be like, okay, nitafanya huyu na nitafanya huyu, so that by one in 1 month nitakuwa nimesha lose weight. You go in that calorie deficit and you burn carbs. Kwa hiyo uko calorie deficit but you're not eating carbs, right? And in 1 month umeanza labda na 95 kilograms, right? In 1 month ume lose only 2 kilograms. In second month ume lose 1 kilogram. And you be like, huyu alikuwa aliniambia 1 2 3 4. Kwa nini? Why? Why is it not working? Another example, because maybe hiyo ni mambo ya weight and you be like, yeah, it doesn't work because blah blah blah. Second example, umeangalia video imekwambia I'm a millionaire and I made $1 million in 1 year. This is my strategic map, plan out map of how I made that 1 million. You're like, ooh, nice. 10 steps only. Oh, ameamka asubuhi saa 12. Okay, amekimbia for 2 kilometers every single day, asubuhi na mchana. Oh, okay. Amekula mara tatu. Nice. Okay, amefanya kazi hii kazi, ameanza na hiki, ameanza na hiki. Okay, ametoa hiki hapa. Okay, amefanya planning, amefanya, an assistant. Oh, okay. Ooh, okay, ana magari. Nice. This works, this works, this works. Nice. We leave that. Tunaenda kwa huyu mwingine sasa. Huyu hapa ni A sasa. Huyu ni millionaire A. Tunaenda millionaire B sasa. Huyu ametengeneza video amekwambia, you know what? Imagine I'm a millionaire but I'm not following these people who wake up in the morning. Mimi, I work at night. I'm a night hawk. I work at night. And you'll be like, oh, nice. I can do it too. Okay, so me, I'm a night person. Let me just follow this point A person, but I will apply this person's A rule, but I'll follow this point. Yani huyu mtu person B. Yeah, anaamka anytime anataka, but anafanya kazi the whole night, analala, ana make sure that amefanya mazoezi, ana make sure that amefanya 5-10 things that iko kwenye task yake, and ana make sure that ame complete every task in that day. In 1 year inafika, hauja make 1 million. You're not a millionaire.
But umetengeneza $500,000. Ama saa ingine hata hujatengeneza hiyo 500, labda umetengeneza 100, or hata hujatengeneza hata 100, but guess what? You've tried, you've done everything this person said, you've done everything, everything, like 1 2 5 10 mpaka whatever. You've been following his channel, you've been making sure that akipost tu we uko hapo tuna notebook yako unaandika. But what you don't get is everyone has their path. I'm not saying that it doesn't work though. It works. But what you don't get is everyone has their own path and mindset. Huyu hapa, huyu person A alipata hiyo million dollars because that was his time. Kama you believe in universe and God stuff kama mimi, you believe that okay, this is God's time. Huyu alimpea, Mungu alimpea huyu mtu that million, million thing because it was his time. Alipitia wakati fulani kwanza mgumu, akajua jinsi ya kufanya. Yeye alivyokutengenezea hiyo video ya 20 minutes, 45 minutes, 1 hour ya jinsi alivyopata millions of money, sio kwamba hiyo aliamka tu asubuhi alafu akachange mindset yake. No, ni kuanzia alivyozaliwa mpaka alipofika imemtengenezea hiyo path ya kupata million. Like Mungu alishaandika kule kwenye kile kitabu akasema huyu mtu akifika 25 years old atakuwa millionaire, na wewe ukifika 30 year old ndio utakuwa millionaire. You get what I'm saying now, right? I'm not saying it doesn't work. It works. Hiyo video ambayo umeiwatch and akakwambia amepata million, imagine ukiapply whatever he or she told you jinsi amepata millions of money, ukiapply na maisha yako yote later on, na usikate tamaa because there is always ups and downs, right? Usikate tamaa. You focus and make sure that you find your own path. You will get that 1 million. This person anakuambia jinsi yeye alivyopata 1 million. Take what you see fit and leave others. Kuna mtu anakuambia, oh, mi nakimbiaga 20 kilometers per day and that's why I am fit. But what you don't understand is, yeah, it's her, it's him ambaye anaweza kakimbia that much. Wewe unaweza ukafanya mazoezi for 1 hour na ukaburn more calories you need to burn, or you're healthy just because wewe unachofanya unaruka kamba. Huyo anaikimbia mwache akimbie, because that's how they are and that's how you are. Take what you need to know and leave others, because ukiendelea kucompare yourself na whatever this person anafanya, you will feel like I'm a lazy ass person, I do not deserve this, that's why sijapata millions of money mpaka sasa hivi, that's why I am poor, that's why all those negative energy inakuja kwako, kwa sababu huyu ali lose 10 kilograms in 2 months. Wewe hapo ume lose 2 in 2 months. Okay, why? You have been doing all this crazy stuff. I'm not saying that you can't, you can, but everyone has their own path. You can't just be like, okay, I am going to do 1, 2, 3, 4, and you expect to get the results just like the other person got. I hope it works like that. Ingekuwa hivyo, mimi sasa hivi ningekuwa mtu mkubwa sana, but it doesn't. I'm talking from experience. Nilikuwa na affectiwa sana, nilikuwa naangalia a lot of YouTube videos of how to be a influencer, how to be a content creator, how to do this 1, 2, 3, 4. Nikaja ku get kwamba it doesn't work like that way. Now tumeshaelewa why I said what I said. Why I made this video is that nataka uchukue the advice that person amekwambia as a reference, but take it as a reference, not a strict formula. So huyu amekwambia amepata 1 million in 1 year, right? Take that as a reference. You be like, oh, huyu hapa alipata 1 2 4 5 6 7, alifanya 1 2 3 4 5 6 7 in 1 year akapata 1 million. Okay, what if I do 1 2 3 4 6 7 and I get 500 or 200? Usijieke that high expectations just because umeona mtu amejiwekea high expectation, amepata hiyo kwa sababu you, nataka muelewe, yani I hope mnanielewa, kwa sababu this has been in my head a lot and I've been struggling with it a lot of times. Nimekuwa nikijicompare with people a lot, and that's why the past me alikuwa anapenda kukata tamaa haraka. Nilikuwa nakata tamaa sana. Nimeangalia video ya mtu ameanza skincare huko routine, na mimi nataka nianze. Nikianza for 2 days, nikiona it doesn't work, yeah, in 2 days skin yake imekuwa vizuri, I be like, okay, fuck it, I'm not doing it anymore. And what I didn't realize is it's not that it doesn't work, it works, but yes, skin yake iko vile na mimi skin yangu iko hivi. We are different, we're not the same person.
Me ita take 2 months, ita take 1 month. You need to understand that before ujiekee expectations very high, and then if you do not meet it, unajiona you're lazy, it doesn't work, this person is a liar. Everyone has different path. Like, hauwezi ukaniambia huyu mtu amefanya A to Z na wewe ukarudia the same thing A to Z and you got the same results. It doesn't work. And if it works, it works to 5% of the time, but not 95%. Because we are built different. Our path is different. Usijicompare na mtu ambaye he's already rich, he's already like, there. Usijicompare na watu ambao path yao tayari imesha kuwa straight. Wewe bado unajitafuta, bado wewe labda ndo unaanza maisha yako, ama wewe ndo unaanza journey yako as a freelancer ama content creator, ama how this person lost weight, it's different of how wewe hapo uta lose weight. So take this as a reference, mona, but don't take it as a strict formula. Focus on your own success and not others. Wewe hapo ni tofauti, and wewe hapo labda hata in 1 year utatengeneza 2 million na yeye ametengeneza 1 million. I'm not saying that utakuwa lower. I'm saying that it will be different using his reference, but also you can get 200,000 in 1 year. Now I'm going to tell you what to ask yourself before following someone else's advice. Utakuwa unajiuliza nini kabla hujachukua advice ya mtu? Nitakuwa nasoma hapa kwa sababu nimeiandika. The first thing you need to ask yourself ni, do I relate to this person's journey? And that's why mimi content creators wangu ama influencer ambao mimi naangalia, they are people who I relate to their journey. Like wamepitia situations kama zangu. So chochote watakachoniambia, I feel like we are in the same level. Wataniambia kwamba okay, mimi nilivyokuwa nilikuwa naishi na wazazi wangu, I am living with my parents. Or mimi nilikuwa na tatizo la ku not going, nilikuwa sina motivation ya kufanya mazoezi, kuwa on weight loss, nini nini. Mimi pia nilikuwa hivyo. So wewe hapo usiende pale kwa yule mtu ambaye anakuambia, oh, mimi nilivyokuwa 18 nilikuwa tayari nishaondoka kwa wazazi wangu. Oh, mimi maisha yetu yalikuwa mazuri, nimetoka kwa rich families. Afu unaenda kuangalia video yake and to be like, oh, why am I not like that? You know, you're comparing yourself and you're following the path which is not yours, and you guys are not relating your personal journey. That's one. Two, have I already started what they're teaching? So ameshakwambia mimi nilikuwa naamka saa 1, wewe hapo unaamkaga saa 10 mchana jioni. You know, first anza na kitu kimoja, be used to it. Usianze na vitu 10 at the same time and you be like, oh wait, mimi mbona nimeshindwa in 2 days. No, it's because the habit that you've started with imekuwa ni kitu ambacho umekianza tu juzi. You need to get used to it. And nimesearch hapa, it takes 66 days to average 66 days to form a habit, and it takes 18 to 254, right? Yeah, 254 days to form a habit, like exact. So huwezi ukaniambia mtu amekwambia uamke saa 1 and you be like, oh, mimi nitakuwa naamka saa 1 from your head, and wewe umeshazoea kuamka saa 10. First of all, start kuamka saa 4. Get used to it. Kama mimi sasa hivi ninavyofanya, I'm getting used to wake up at 8 and it's hard. Leo nimeamka 9, but we are not talking about myself here. So I'm getting used to that. So 66 days, right? Do that for 66 days. Amka saa 4 tu. Unaweza ukachelewa, but you know, starting pole pole. Unaanza pole pole. Hiyo ni habit moja. We're starting, don't start 10 habits at the same time. Anza na vitu vitatu. Vitu vitatu ambavyo you can do it. Kama mimi sasa hivi nimeanza habit ya kujournal. Nimeanza habit ya ku manifest and affirmations and praying and stuff like that. So, and working out and eating right. Those are stuff ambazo sasa hivi I'm getting used to it. I'm getting used to it. So, naanza hivyo vitu pole pole. Kama kusoma vitabu nimeanza pole pole pia. Let's say unaamka saa 4 for 1 month. After 1 month unaanza kuamka saa 3. Saa 3, saa 3, saa 3. Oh, okay. Saa 1. Umeona ninachokuwa, umeona by 66 days imefika, umeshazoea kuamka saa 1. Kwa sababu umeanza pole pole, umeanza pole pole, umeanza pole pole. Amka pole pole. Usi decide tu kuamka saa 1 because your brain itakuwa inasema mtu anatuchanganya. You get in 5 days utakuwa ume give up kwa sababu unaamka saa 1, amekwambia uanze journaling, umeshaanza journaling, amekwambia ufanye mazoezi, umeshaanza kufanya mazoezi, amekwambia sijui labda ufanye mean work, ufanye email marketing, ujifunze sijui graphics, ufanye hivi vitu sijui nini nini. So in one day umesha decide unafanya 10 things every single day for 1 year with no fail. Hata kupost social media umeambiwa post every single day. Trust me, you will get burnt out mpaka mwenyewe ujishangae.
Anza kitu kimoja in like kama ni kupost kila siku, wewe umeshaanza kupost mara moja kwa wiki, anza twice a week. Then baadaye anza 3 times a week, 7 times a week. You get pole pole. But don't just flip on and be like, oh, mi nitaanza 10 habits in one day, in 1 year, continuously, no stop, because this person amekwambia hivyo. 3, is this step realistic for where I am right now? Sasa hivi unatengeneza 200,000 per month, right? So huyu amekwambia anatengeneza 1 million per month in 1 year. Unachokifanya ni, okay, ametengeneza 200, okay, mimi ngoja niende nianze kutengeneza 300, 400, right? Unaanza kupanda pole pole. You do the same thing, but unatengeneza jinsi, unafuata alichokwambia, but unaweka vitu ambavyo amekwambia into action, but you are setting yourself for 400, 500 kwanza. Later on unaanza kupanda, unapanda, unapanda. Don't just be like, oh, anatengeneza 200, 1 million. Oh, mimi natengeneza 200, let me do to 1 million now. You get? Start pole pole ukipanda. I know you can get it, you can get to 1 million, but for now start 200, 300, 400, 500, 600. Ukijiwekea high goals, we mwenyewe utajiona kwamba I'm not succeeding because I'm lazy, or huyu mtu anatumia kamera fulani fulani ya 2 million, mi natumia simu, that's why I'm not getting views. Fourth thing, am I building my own strategy or coping out of pressure? Editing me Esuvat. Nilikuwa na edit part and then nikaona siku drive point inavyotakiwa kuelezeka, so nime delete your clip, sijaielezea the way I want to explain it. But so that point means kwamba, for example, wewe unataka kuwa business owner, right? Afu umeangalia video ya mtu mwingine akakwambia kwamba mi ni business owner and nilipokuwa business owner nilikuwa naamka asubuhi nafanya kazi mpaka saa saba, saa saba nafanya kazi mpaka nafanya na labda nafanya mazoezi masaa mawili, and then after that na spend time na familia yangu for 3 hours, right? And wewe hapo it's different kwa sababu let's say wewe you are more energetic at night. When you work at night you get your best ideas, you get your best work done, right? And then kuna mwingine ambaye labda yupo kazini anafanya kazi kabisa ya kuajiriwa, right? And hana huo muda wa kufanya kazi mpaka saa saba, like atakuwa kazini. That video inaweza ikampressure mtu aache everything, aache the way he works or she works just to follow this other person. Alafu all that goes to waste, like your idea, your energy, your time, your everything goes to waste. Fuata strategy ya mtu based on what you've seen kwenye video yake. Ameshakuonyesha ana magari, ana nyumba, ana kila kitu, so unampata just because of that. But also, as I said, follow the reference. For example, amekwambia kwamba so mi ninavyo nikianza biashara lazima niandike notes. Take all those things that you don't know, umeelewa kuhusu biashara, but don't take every single thing anachokifanya. You will get lost. Make sure that inaendana na your time, inaendana na your flexibility, your energy levels, kwa sababu ukimpata kila kitu ambacho mtu anafanya, yani we mwenyewe utakuwa stuck, hautakuwa happy, utaona kama hiyo biashara it's like a burden because you're not doing your best. You get? Imagine kwa wewe your energy level ni ipo asubuhi ama usiku, and then mtu anakuambia ufanye kazi mchana, jua liko hivyo, yani imagine, afu unafanya kazi hauelewi because wewe energy level yako iko asubuhi ama usiku. Yes, fuata the advice anayekupea, the references, anakuambia labda, oh, mimi natumia app fulani kufanya 1 2 3. Take all that. Those are very legit stuff you need to take. But don't take every single bit of whatever anakwambia. Then just flip on and be like, oh, yeah, I'll follow you, my master. You know, it doesn't work that way. I'm sorry. Make sure that you're always challenging yourself, but make sure that you're not challenging yourself too much mpaka unakuwa too burnt out. But that's a point that I think I should repeat. Make sure that you're challenging yourself enough in your own capacity, in a way that you're not challenging yourself too much in a way that you get burnt out. Because when you do that, it doesn't work. You're just hurting yourself and kuji bring down, kwa sababu utajiona wewe ni lazy, utajiona wewe you can't do shit, utajiona wewe, huyu mtu ni lucky and you're not, God hakupendi, the universe is against you, sijui nini nini. No, the universe is very with you. It's just that you need to set your own strategy. I hope this video has taught you a lot, because this is the end of it. And if it hasn't, please tell me down below so that I can call you up and be like, yeah.
Anyways, that's it for today's guys, and I hope you guys umeelewa. And my announcement for today is thank you guys for following me again on my Instagram, I mean it's Instagram, TikTok and YouTube. Na kama hujanifollow, why haven't you done that yet? Why? Can you subscribe hapo chini and like this video please, and comment down below if you unataka nitengeneze video yoyote for you personally. And I think that's it for today's video, and I hope you guys have the best, best, best day and best weekend ever. See you in the next one, my guys. And follow me on TikTok also, link is down below. Down below. Follow me on TikTok and make sure that ukienda kwa TikTok you follow and like all of the videos maybe if you can. I post a lot there and a lot of my crazy stuff, a lot of my journey every day, probably every day, not every single day, but every week I make sure that I post. So yeah, go there, check it out, and we'll see you in the next video. And the next video will be amazing too, because I'm amazing. Bye guys.